Yes, hali gani mwanamichezo? Nichukue fursa hii kukukaribisha kunako kurasa zako pendwa kabisa unazomakinika kimichezo na burudani. Ni Ayoma Media kwa wakati mwingine uko nami Super Diego Nixon Bon, nyuma ya kamera imesimama uzuri kabisa Jackie Kivoice, tukiwa tunaangazia yaliyojiri kwenye meza ya machampioni kwa wakati mwingine tena, tukianza na gazeti mama kwa upande wa michezo na burudani. Gazeti la Mwanaspoti ambalo lenyewe limeanika picha kubwa hapa ya yule anayemuita Pele wa usajili wa Afrika, nikinukuu uzuri maneno ya afisa habari wa Young Africans Ali Shaban Kamwe. Huyu si mwingine ni Engineer Hersi Said, huku akionekana Baleke na kichwa kikisomeka Baleke Sawadogo watanoga. Yes, umafia wa Yanga dakika za mwisho, huku msimamo ukiwa unaonekana hapo, Yanga ikiwa na alama 53, Simba ikifuata na alama zake 44, huku Azam FC wakiwa na alama 40, Singida wakitamatisha ile Big Four kwa alama 37. Yes, umafia wa Yanga dakika za mwisho ya sajili jembe usiku, Mayele aua Musonda fresh. Hivi sasa itakuwaje? Hapo akionekana Kennedy Musonda Mzambia huyu, alikadhalika Burundian finest huyu si mwingine ni Said Ntibazonkiza anayehudumu ndani ya Simba, wote akiwa ni maingizo mapya ya dirisha hili dogo kwa timu za vigogo wa Kariakoo. Yes, Msuva fichua siri soka Saudi Arabia. Yes, kwa heri Makambo, hakuna riziki. Hivyo ndivyo ambavyo gazeti la Mwanaspoti lina anika kichwa chake cha habari siku hii ya leo, tukiangazia kwa upande mwingine gazeti la Spoti Extra Jumanne hii ya leo, Mayele akionekana hapo pichani, Mayele ameshindikana. Yes, mshahara wa Sawadogo unawalipa Feitoto watatu, chenji na baki. Ni tambo ambazo zinaendelea kwamba mshahara wa Sawadogo, nyota huyu alioingia kwenye dirisha hili dogo ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi, kwamba mshahara wake unawalipa Feitoto watatu. Mayele ameshindikana, apiga bao la 15 akizamisha Ihefu. Musonda akabidhiwa jezi namba 25 Yanga. Mziki umetimia, vikosi vikiwa vimewekwa hapa vya Simba, Yanga za suka vikosi vya kimataifa, Azam nao balaa. Sport Extra wanamaliza hivyo Jumanne hii ya leo, tukiwa tunaangazia yale ambayo yamejiri, na kwa upande huu tukianza na gazeti la Ngurumo Sport ambalo lenyewe linaanika zaidi taarifa kuhusiana na wekundu wa Msimbazi. Kampeni uchaguzi Simba zaanza kwa kishindo. Ehe, jeshi limetimia. Usajili Simba watikisa Afrika. Sawadogo Baleke, habari nyingine Simba. Naam, Majembe Simba Sports Club ya mchanganya Robertinho akionekana Baleke hapa kutoka TP Englebert Mazembe, Sawadogo Moze Firi Chama Clatous, hapa akionekana pia Saidi Saido Ntibazonkiza, John Raphael Bocco, huku Roberto Oliveira na Juma Mgunda wakihitimisha kupamba gazeti la Ngurumo kwenye kurasa ya mbele kabisa. Gazeti la Wananchi lenyewe limepambwa uzuri kabisa kwa rangi ya kijani na manjano. Huyo Musonda ni moto. Profesa Nabi amuamini akiwasha kwa Mkapa. Yes, wamebana wameachia. No Aziz Ki, no Aucho, no Morrison, no Bangala, no Feitoto. Yanga yalipa kisasi kwa Ihefu Lupaso. Namna hiyo. Yes, kwani sisi na wao lini? Akionekana hapo Musonda. Ehe, kilichomrejesha Metacha Yanga hatimaye chatajwa. Ni kipi hicho ambacho kimemrejesha Metacha ndani ya kikosi cha wananchi Young Africans, ambapo tunafahamu amerejea kwenye dirisha hili dogo ikiwa ni usajili wa mkopo? Basi tutaweza kufahamu kupitia gazeti la Wananchi. First 11 ya Yanga moto, Doumbia Musonda, Doumbia Musonda wanogesha kikosi cha wananchi Jangwani. Namna hiyo, beki jipya Yanga la chimba mkwala, usajili wa Musonda, Mayele shangwe. Namna hiyo ndivyo ambavyo gazeti la Wananchi linatamatisha ile kurasa ya mbele wakiwa wanaanika uzuri kabisa habari zinazowahusu wananchi wenyewe. Hivyo ndivyo ambavyo tumeangazia meza ya machampioni kuangazia ni kipi hasa ambacho kimeweza kuchukua vichwa tofauti tofauti vya habari, ikiwa ni Jumanne nyingine tulivu tukiwa tunaangazia na kuhusu michezo. Ni kujuza tu kwamba hapo baadaye tutakuwa moja kwa moja kunako Terminal 3 ya uwanja wa kimataifa wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere kuweza kuangazia wana Msimbazi wakirejea kutoka Dubai walipokuwa kwenye kambi yao ya maandalizi. Yes, tutaweza kukuletea matangazo hayo ya moja kwa moja hapa hapa kwenye kurasa zetu pendwa za Ayoma Media. Usisahau kufuatilia kwa karibu kuweza kufahamu ni yapi hasa tumekuandalia kwa siku hii ya leo. Ulikuwa nami Super Diego, nyuma ya kamera Jackie Kivoice. Mpaka wakati mwingine, shukran sana.